A small village called Kamae. Place yenye inakwanga fiti sana na kilimo.
Kilimo.
You are my role model, nilisikia hata wewe ni mkulima.
Kabisa.
But I took a different path.
Yes.
A very different one from you. Wewe ni wa kuku, mimi ni wa brokoli.
Correct. Yes. Broccoli.
Yeah.
Hiyo ni noma sana broccoli. Tunajuaje broccoli si watu ya kuku, lakini sawa tu, haya tuendelee.
I'm a broccoli farmer. So like nilienda nikaliska shamba tu kidogo, a quarter an acre, nikalipishwa 8K 1 year. Nikanunua mbegu zinaitwa Safari Seeds. I'm not doing advertisement, but ni Safari Seeds, they are very good for broccoli farming. Nikachukua na 2400. I bought manure, ka pick up tu kadogo juu ni kujianzisha tu. 8500. Nikachukua mtu wa kutayarisha shamba hapo na wamama kadha hapo wanifanyie kupanda, ka fertilizer, and then Mungu akatupea kamvua, broccoli zikamea. I waited for, nikangoja miezi 2 na nusu and they were ready. The market was there for me. Zinakuanga very good na demand inakuanga high. So like nikaongoja and I harvested.
Yes.
And guess what, Mr. President?
Yes. Hebu nieleze.
The 22K hata haikuishia hapo.
Yes.
But the profit that I got was even triple.
Yani triple.
Yeah.
Hebu tumpigie Deno makofi.
I have a record.
Yes.
Nilikuwa nimebeba hadi evidence. My phone is there
Hebu msaidie simu yake. Nani ako na simu ya huyu bwana?
with a guy there called Daniel.
Daniel. Wapi Dan?
You can assist me with my phone, Daniel.
Haya, Daniel ako hapo. Lete simu ya mdosi hapa.
Daniel. Yeah, niletea tu simu.
Haya, huyu bwana alisoma ile 4 days akafundishwa records.
Yeah.
Si ndio bwana? Dennis.
Nikafunzwa kufungua records.
Yes. So umeweka records yako hapo.
I have all my records here.
Very good.
I kept my record. I think nilikuwa nimejipanga siku kama ya leo ningekuwa hapa and nikaeka hadi evidence.
Yes.
So I can read it there for nimeandika tarehe, kgs na price.
Okay. Yes.
Na you can read it for them.
Okay.
Yeah. You can read it for them.
Haya, umenipatia kibarua nitafanya bana.
Yeah, isikuwe ni mimi najisomea.
Tarehe 2 mwezi wa 4, 4 kilos. Price.